Sema mbora wenu ni yule ambaye ni mbora wenu kwa ahli zake, na mimi mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu. Hakuna anayewatukuza wanawake isipokuwa mtu mtukufu mno mwenye heshima iliyokamilika, na hakuna anayewatweza au anawadharau wanawake isipokuwa mtu duni sana. Laim katika Kiarabu ni mtu duni, hafai hata kukaa sehemu inayowekwa kanda mbili.
Naam, naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema namna hiyo.
Sallallahu alaihi.
Nimeagusa haya ili watu waelewe umuhimu wa kina mama. Kina mama ni watu muhimu sana. Kina mama ni watu wakubwa sana. Mtokea mtu mmoja akawatweza wakina mama, akasema annisau shayatin khuliqna lana naudhu billahi min sharri shayatin. Mtu mmoja huyo anasema kwamba wanawake ni mashaitani tu, ni ibilisi ambao Mungu katuumbia maskini. Tumeumbiwa mashaitani, tumeumbiwa ibilisi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na shari ya mashaitani hawa.
Sallallahu ala
Sayyidina Muhammad tikieni.
Akaenda akasikia mama mmoja akaja kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kumwambia kuna bwana mmoja amezungumza maneno mazito makubwa. Inawezekana alikuwa Sayyidina Umar mwenyewe au mtu mwingine. Amesema kwamba wakina mama sisi ni mashaitani. Kisha akamwomba Mungu, Mwenyezi Mungu awakinge na shari ya mashaitani hao ambao ni sisi wakina mama. Lakini mimi nasema an-nisa'u rayahin khuliqna lakum wa kullu yuhibbu shamma rayahin. Anasema hawa wanawake ni manukato, ni manukato, ni maua yenye kunukia ambayo mmeumbiwa nyinyi, na kila mmoja anataka kunusa ua hilo, anataka kunusa harufu ya uturi huo, kila mmoja katika nyinyi. Ilikuwa ni majawabu ya yule mama kumjibu. Kisha akaomba radhi yule bwana, mimi nimekwenda kombo, ndio niwe radhi, nimekwenda sehemu ambayo sio. Kwa wanawake ni watu muhimu katika jamii na kila mmoja lazima aelewe umuhimu wake. Kwa hiyo Mama Salma, narudi.